Mwanaetu anaitwa Chino Kid, mwite Chino WanaMan au vipi bana? Kawakilisha vizuri, amechange vibe kutoka kwenye amapiano, ametuletea mziki huu ambao unausikia na ametisha kinoma noma, biti na utrapu fulani hivi na kanyosha kinoma noma. Yupo na Stamina Shorobwenzi umo ndani, hatari tupu. Yo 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 yo, Chino, mambo vipi mzee?
Yeah. Safi.
Oye, umetusurprise wetu watu wengi sana mzee wangu kwenye hii ngoma, mabadiliko haya watu wengi wakuwaza kama Chino unaweza kaja hivi mzee wangu, hongera ise.
Asante sana, asante sana bro.
Oye, nataka nifahamu pia maandalizi ya ngoma hii ya Change Vibe ilikuwaje mpaka kumpata Stamina kufanya naye kazi, ilikuwa vipi maandalizi yake?
Maandalizi yalikuwa mazuri tu. Nakumbuka raundi ya kwanza tunawaza, nilikuwa na mwanangu Faida Baila, Msomali, sio Mtanzania.
Oye.
So ilikuwa kama siara tunaongeaongea kuhusiana na kuchange vibe. Baada ya hapo ikabidi tutafute producer ambaye anaweza kupiga muziki tofauti, au sio bwana? Japokuwa ilikuwa wazo letu pia naye tufanye na my brother Sami, au sio? So yeye ikabidi tukaona tusianze sisi wenyewe bila pia kumcheki na yeye mwenyewe kwanza, ili tujue kama yuko willing kufanya tuweze kufanya naye. So tukamcheki, akaonyesha ushirikiano kama brother, ndipo tulipoanza kusuka idea hiyo ya change vibe.
Nimeangalia ngoma mfano kwenye audio na video kote umeandika featuring Stamina. By the way, nasikia kuna sauti ya mtu watatu ambaye amesimama kama anakuuliza maswali hivi afu wewe unajibu. Ni sauti yako au ni sauti ya nani ambaye ameuliza yale maswali?
Ile ni ya msanii ambayo niko mimi ni kijana ambaye napambana. So katika kupambana kwangu nilishaahidi kuanzia kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwa jamii kwamba kila hatua ambayo nakuwa naipiga ninahitaji kuwa na watu ambao naweza kuwashika mkono tukaondoka pamoja kwenye hichi hatua hii ndogo. So yule ni dogo ambaye mmoja wapo wa watu ambao tunafanya kazi pamoja nao, na walikuwa katika mazingira, nimekutana nao katika mazingira magumu, ushanielewa tu bro. Ndio nashukuru nao, niko nao wanaishi vizuri, wako kama wanne hivi. So muda ukifika nadhani kila mtu atakuwa ataelewa, atajua na kufahamu, atatambulisha rasmi, sababu wako chini ya familia ya Wanamanjego, lakini pia wako chini ya familia ya Black Nation pia. Kufanya hivyo.
Kwamba Chino umefungua record label.
Mimi sina lebo, ila sisi ni familia, yani kama timu ambayo tu kuna madansa chipukizi, kuna wasanii, yani tunasaidiana, ni team working, si unanielewa?
Nakumbuka kipindi kile kumtafuta Fid Q kulikuwa kuna ugumu fulani hivi, na ulitengeneza kabisa ngoma ukawa unasema Fid hii beat anaweza kapita vizuri akatisha kinoma noma. Imekuwaje kwenye kumpata Stamina pia? Kwa kuna ugumu wowote labda?
Hakuwa na ugumu wote, nafikiri kwa sababu tu ya heshima na wao kuthamini, na pengine labda kwa sababu ni brother Stamina ni brother ambaye namjua long time pia kidogo, na nilikuwa nikimpenda na yeye ananipenda wakati wote tangu tunafahamiana, tangu enzi za White Maboko. So pengine ndio ilikuwa rahisi zaidi na yeye kurespond na kunipa ushirikiano bila matatizo yote, na tukakamilisha hii project. Na cha ajabu hii project ilikuwa napenda tangu ikiwa studio, na hiyo ndio kitu kilichosukuma hii ngoma itolewe tu kwa wakati huu. Ukiangalia watu, kila mtu alikuwa ashatoa jiwe la moto, amapiano, lakini hii nyimbo imeweza kubisha na imekuwa namba 3 pale, ikiwa tofauti, nyimbo pekee tofauti na amapiano.
Okay, ulitegemea haya mapokezi ambayo watu wameonyesha kwako?
Kwa sababu sisi sasa hivi tunaangaliwa na watu wengi na vijana wenzetu wengi wanatusupport, yani sisi tunasapotiwa for real 80% au 90% na vijana, na lakini kwa sababu pia tunaishi sana na vijana wenzetu, tunasaidiana nao sana na tunawaheshimu. Kwa hiyo na kitu kingine ndio kitu kingine ambacho kimefanya wao wameishi kama sisi ni rafiki zao na ni vijana wenzao na ni ndugu zao, na wanaweza kusupport kazi zetu kwa speed bila kuchoka kila wakati.
Okay. Story zikaja mtaani kwamba mzee umejipata, na tunafahamu kwamba Marioo ni moja kati ya watu ambao wamekuleta kwenye game, umetoka na ulikuwa dansa wake. Ila story mtaani zimekuja kwamba bwana Chino WanaMan bana anamvimbia Marioo huko. Zimekuwa story nyingi sana.
Hizo sijawahi hazikunifikia, nilikuwa nazionaona tu mitandaoni, lakini mkubwa kaishaeka sawa juzi hapo tulipokuwa tunazindua video ya tulipokuwa tunazindua duka la shemeji Paula, nadhani kazungumza kila kitu. Kwa ambao wameona hiyo interview au hawajaiona, aende YouTube watamsikia. Mimi sina ruhusa tena ya kuongea chochote sasa hivi, nimeambiwa nisiongelee chochote kuhusiana na
Unajisikiaje lakini sasa unavyosikia story hizo kwamba Chino anamvimbia bwana Marioo na ndio mtu ambaye amemtambulisha kwenye game?
anaendelea kwa ubaya, na naamini watu wachache tu, sio wengi ambao wanatengeneza vitu na sio vizuri, ila siku zote naamini cha uongo waga hakina madhara, na ni kweli hakina madhara yote ambayo wanafikiria.
Tumeyaona mabadiliko yako. Je, watu wategemee nini kutoka kwako pia mzee?
Navuka mwaka bwana na mimi bwana. Yes, nimesha change vibe, change vibe imeisha ina siku tatu. Ina siku 5, change vibe na laki 3 sasa hivi. Ikifika 500,000 ndani ya wiki moja naachia mua mpya, kwa sababu mimi desturi yangu kila nyimbo yangu ikifika 500,000 naachia nyimbo mpya.
Kwamba kuna ngoma mpya inakuja?
Kwa hiyo ikifika 500,000 tu naachia ngoma mpya.
Watu wategemee ngoma mpya pia kutoka kwako kabla mwaka hujaisha?
Inakuja vizuri brother, I'm telling you true. I swear.
Haina noma, ongea nafasi wako pia mzee wangu. Unajua una mambo mengi ya kushare nao pia.
Ai bwana, wanetu wa Njombe, Mbeya, Iringa. Kwanza huko na vijana wangu wanaitwa kina Wizdadi, wanangu niko nao, naishi nao. Nikampa mpango mwanetu Roni Boy pia kumsogeza mbele ya mzee, pia kupiga goma yetu moja pale hiyo nani na hii. Nadhani ni familia, yani Iringa ni familia, au sio bwana? So mimi najivunia kupitia Iringa na watu wa Iringa wanatupenda sana, Bad Nation wanapenda wana Gang, kwa sababu tuna baadhi ya madogo ambao wanawakilisha Iringa, tunaishi nao na tunaishi nao vizuri, tunasaidiana nao. So mimi nafurahi kusikika pande hizo, na hizo ndio sehemu ambazo tunapendwa pia zaidi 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 na vijana wenzetu. So tunashukuru, tuendelee kutupenda, ngoma mpya hiyo hapa na Change Vibe, tuendelee kuenjoy muziki mzuri. Basi ikifika 500,000 tunaachia mua wetu mpya nikiwa na my brother Champuru Mageni, kazi zake iko sahihi. Tuna bonge moja la ngoma tunalifanya liko pembeni, liko pending, tunasubiri tu na Change Vibe ifike 500,000 tuangushe, tumalizane na huu mwaka. Tukutane kwenye EP mwakani.
Kwa nini target yako imekuwa ni 500,000?
Unajua bro, nyimbo unaweza kaa na 100,000 tu, lakini kaa nimeshaiti vibaya. So kiwango cha viewers 500,000 ni kiwango tosha nyimbo ambayo imeiti mpaka ukiangalia shisha mpaka sasa hivi na 400,000, lakini kila kona, kila baa unakuta shisha hii. So unanielewa bro?
Yes.
Kama nyimbo tayari imeshaiti mpaka unadaiwa tena kutoa nyimbo nyingine. Ndio ilivyo na Change Vibe, na Change Vibe ni nyimbo tayari ishaiti. Na ukitaka kuamini hilo, angalia hata Instagram yangu nimepost show niliyofanya Coco. Karibia show zote nilizofanya weekend hii watu wanaimba mwanzo mwisho. So ni tayari, yani nimeona yeye ni kitu kikubwa sana, na naona bado nadaiwa kwa sababu bado sikutoa nyimbo muda mrefu, nilikuwa natoa collab tu za watu, natoa collab ambazo nimeshirikishwa na watu.
Umegusia kuhusiana na kuachia EP, naona kama imekuwa ni exclusive kwangu pia hii, imekaaje?
EP inaweza kutoka mwaka huu mwishoni au mwakani mwezi wa kwanza, na inshallah nitafanya na tour tatu, tour zangu tatu ambazo najua nitaalika wakubwa zetu mbali kadhaa, au sio bwana? Lakini pia hii itakuwa kwa ajili ya dancing zaidi ya kwa ajili ya vipaji, ya kuchukua vipaji na kuinua vipaji ili tuweze kusonga nazo. Unajua dancing ni uwazi mkubwa sana, biashara ya dancing na vipaji vya dancing ni kina nafasi kubwa sana, kina uwanja mpana, madensa yenyewe hawatoshi, ushanielewa? Kazi zimekuwa nyingi sasa hivi, so kuna watu wako mikoani huko hawana nafasi za kuweza kupata opportunity ambayo itawasaidia wao kuweza kuingiza hela kupitia vipaji vyao. So tunataka kuanzisha hiyo festival kwa ajili ya kusaidia na kuchukua watu ambao wanaweza kuwakilisha mikoa yao na kuwakilisha mitaa yao na kuwakilisha kuweza kusaidia vijana wengine, kwa sababu kiukweli mafanikio tunapata na ni mafanikio ya kweli. So huwezi kujifungia mahela peke yako, inabidi unyanyue na wenzio na watu wengine wapate hela ili kunyanyua wenzao, maisha yaendelee.
Hela zinapatikana sasa hizi mzee wangu eh?
Yes, kwa sababu dance ishakuwa business kubwa zaidi. So unaona kila siku challenge, kama dance wamekuwa wanalaza zile wale wale challenge wanacheza wale wale, lakini wakipatikana na watu wengine wanakuwa wengi, kila mtu ladha zinakuwa tofauti tofauti, challenge zinakuwa zina power.
Au sio? Na kila challenge unavyoona watu wanacheza ni wanalipwa, sio bure. So yeah.
Turudi kwenye EP, imekamilika au ndoko kwenye maandalizi?
80% bado 20%
Ambazo imebaki kutoka tu maana yake.
Yeah, ngoma, collab, international. Yaani ni kila kitu kiko on stage.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako mwanangu. Asante kwa kuwa na sisi leo.
Asante sana kaka.
Anaitwa Chino WanaMan, Chino Kid, ana ngoma yake hii bana inaitwa Change Vibe, ni moja kati ya ngoma kali pia. Asante kwa kunisikiliza. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani yo.
Walete.
Wale.